Mimi ni mwanadamu, si mkamilifu. Naomba nisamehe sana shemeji.
Nakuuliza swali, umemaliza?
Shemeji, ninayo mengi natamani kukwambia shemeji. Najua mdogo wako nimemkosea usiku, mchana, asubuhi, lakini amekuja kuniacha wakati bado mimi bado namhitaji shemeji. Naomba uniombee msamaha shemeji kwa mdogo wako. Watoto wanateseka, watoto wanahangaika. Sina pa kwenda, sina cha kushika na sina cha kufanya kwa sababu watoto wako nyuma yangu na wako mbele yangu.
Nisikize we Kinyago. Una akili sawa sawa? Au kichwani wapangaji 10, katika wapangaji 10 wanane wametoka mbaki wawili? Nilishakwambia huyu mtu unayemtaka wewe hapa hayupo. Ameshatoka, ametoka na wanaume wenye pesa zao, wanaume wenye kujitambua, wanaume wenye kujielewa, wanaojua thamani ya mke. Sio wewe. Nimesema nyanyua ngwala zako, toka nje.
Najua unayo mengi ya kuzungumza, lakini kama nilivyosema kwako mimi mkosefu, naomba nisamehe. Namhitaji mke wangu. Fina ni mwanamke mzuri, sema tu akili za ujana zilinichanganya. Naomba nisamehe, nirejeshee tena mdogo wako shemeji.
Mwanaume gani uliokuwepo wewe? Umekamilika nini? Mwanamume ambaye sio ujali familia yako, mwanamume hata ujali mtoto anaumwa au watoto wanaumwa, mke anaumwa, wewe mtu aina gani? Eti saizi shemeji, shemeji. Wewe vipi?
Naomba msamaha wako shemeji. Najua nimemdharau, nimewadharau, lakini jua kabisa mimi si mkamilifu. Samehe 7 mara 70 shemeji, nipo chini ya miguu yako shemeji, naomba nisamehe.
Wewe nisamee, nisamee. Tena koma, kuanzia leo mimi sio shemeji yako. Ushemeji wako umekujaje?
Nimemuua mdogo wako shemeji.
Mlango ulioingilia na mlango ndio utaotokea. We mwanaume kweli au ushahidi wa mwanaume? Picha ndo kwanza inaanza, bado zendi. Siku mbili tukakuachia, nanga inapaa. Je, ungekaa nao mwezi mzima au wiki tatu ingekuwaje?
Naomba basi niongee hata na mdogo wako shemeji, angalau tu nione tu uso wake, pumzi yake, nishike angalau hata kifua chake, anaweza kanisamehe. Leo mimi nimekuja kwa niaba ya kumuona mke wangu na kuomba msamaha. Naomba tu nipe hata uvumilivu wa kumsubiria hapa nyumbani kwenu, nimsubirie mradi anifikie, anikute, niweze kumuomba msamaha shemeji.
Kwani si nimeshakwambia, nimesema nenda. Uniache nitafakari hili swala. Nitakujulisha uje lini ukutane na mke wako, sio siku ya leo. Unahangaika na mishepu saizi unakuja kupiga magoti hapa kwa kidampa. Wewe. Mishepu inakuchanganya eh? Haya baba. Wasalimie, mwache sio kuwa na shepu. Hangaike na dunia. Kalia watoto wako mwanangu. Salamu zao.
Lakini shemeji,
Baba.
mama, shikamoo.
Mimi sitaki hata shikamoo yako kwa ile raha nilokuwa nayo. Leo umekuwa mlezi mwanangu Kapipi.
Ni story ndefu mama yangu.
Stori ndefu ipi?
Mama, mke wangu kanikimbia mama.
Mwanamke wa buku anakimbiaje leo mwanangu? Nilikwambia mwanangu, ukaniambia mama usiyafuatilie, usinifuatilie mama, niache. Kwa nini unamfuata danga langu unamwambia? Sasa leo danga liko wapi? Unalolipa shilingi 40,000 barabarani liko wapi?
Hapana mama. Sema hivyo mamangu. Naomba nisaidie mamangu.
Tena ishia hapo hapo.
Hapana mama, wewe tambua ni mama yangu. Naomba nisamehe kwa yote niliyokutendea.
Leo ndo unajua mimi ni mamako. Nilipokuambia siku ile ulinijibu nini mpaka nikawa nakufukuza Napanga peleka kwa malaya zako.
Ndio nimejua makosa yangu mamangu, lakini naomba nisamehe, mimi mwanao.
Mimi siwezi kusamehe.
Saidie kulea watoto mamangu.
Wewe koma tena, koma, usilie nyumbani kwangu. Ondoka. Sitaki kusikia. Nyanyua nguo zako uondoke.
Please mama, nisamehe.
Kipindi kile mtoto watu alipokuwa analea, anakuambia nisaidie watoto, ulikuwa hutaki hata kugusa mtoto hata mmoja.
Samehe mamangu.
Leo nimekukuta. Nyanyua kwato zako uondoke uwanjani kwangu.
Mama, usinifanyie hivyo. Naomba nisaidie kulea watoto mamangu.
Nani akusaidie kulea? Nani akusaidie kulea? Hivi unanijua vizuri wewe? Siku ile ulikuwa unanijibu jeuri wewe na yule malaya wako alikuwa ananijibu jeuri. Niliongea nini mbele ya yule malaya wako? Nilimwambia wajukuu zangu wasiteseke. Sasa leo umeyaona, naomba peleka hao watoto kwa yule malaya wako.
Naomba nisamehe kwa yote niliyokufanyia mama yangu.
Kwa hilo siwezi kukusamehe mwanangu. Ulivyokuwa unamtesa mke namna ile, ulijifanya ni kidume wewe.
Mama.
Kuhonga wewe, kahonge sasa wakulelee mtoto. Na utaenda kumtafuta mtoto tena umpigie magoti. Ningemwona ningemwambia usikubali kurudi, mwache alee mwenyewe. Hebu muone vile. Kama mwendo wazimu, suti ziko wapi leo? Hey, hey, hey! Unalo hilo. La! Mwanangu unatia paka na aibu, hebu muone. Umekuwa kama chokoraa jalalani. Nimesema ondoka, sitaki. Nenda mpelekee yule danga yako alikuwa ananizungukia siku ile, nimwangalie umbo lake kuanzia chini mpaka juu. Mpelekee watoto. Hebu muone vile. Mpaka aibu. Hii nyumba uione kituo cha polisi.
Kapipi mimi sasa naenda kuwa mgeni wa nani? Kama mama yangu kanifukuza kwake, shemeji kanifukuza kwake, ni nani atakayenilelea watoto? Kweli umalaya mbaya. Najuta kutokumtunza mke wangu, najuta kutokumthamini mke wangu. Thamani ya mke sasa naiona, thamani ya Fina naiona katika maisha yangu. Fina, popote ulipo, naomba nisamehe, jua mume wako nateseka. Hivi ni nani atakayekubali kunilelea watoto kama sio wewe mke wangu Fina? Naomba popote ulipo unisamehe, uweze kurudi nyumbani kwenu na kusubiria. Mke wangu Fina, nisamehe.
Wewe mpuuzi kabisa. Kwa hiyo wewe hapa ndio umeona sehemu ya kulalia? Umeona sehemu ya kulala hapa? Una kwako? Kilichokuleta? Kwani sinaongea na wewe bubu eh? Una mke?
Mke wangu Fina.
We, usinisogelee. Sijui unanielewa? Usinisogelee.
Fina. Please, naomba unisamehe Fina. Najua nimekukosea sana Fina. Mimi naelewa thamani yako ni nini. Nisamehe sana mke wangu.
Una mke hapa? Ulioa? Lini? Lini mimi umenioa? Wewe ungekuwa unajua kama mimi ni mke wako, usingeniache na watoto nitange tange, alafu unakuja hapa sasa hivi unaniambia mimi mke wako.
Hapa kwenye moyo wangu upo wewe na watoto wako. Ndio watu wa muhimu sana katika maisha yangu. Naomba rudi nyumbani tulee watoto. Nimeacha umalaya, nimejua makosa yangu mke wangu. Please, kama ulivyoandika barua yako, siku ukisikia nimeacha umalaya utakuja.
Wewe una makosa? Wewe nsamboi wa mtaa.
Mzee wa mishepu.
Kweli mke wangu, sio mimi, lakini ilikuwa ni ibilisi ananitembelea. Nilikuwa kila nikiona makalio tu makubwa napagawa, nikiwatazama watoto wa 2000 nachanganyikiwa. Lakini sasa hivi nimegundua mke wangu, una thamani kubwa katika moyo wangu na katika maisha yangu. Rudi nyumbani tuwalee watoto please.
Sasa wewe ulikopo unataka watoto wa 2000, mimi mtoto wa 1000. Sijui unanielewa? Mimi hapa ni kikongwe mzee. Kwa hiyo endelea kufuata hao wenye shepu wakakulelea watoto wako.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo kwa sababu mapenzi ya kweli hayapo kwenye nyama wala hayapo kitandani. Mapenzi ya kweli yapo moyoni. Naomba nisamehe sana mke wangu. Kujitafakari mke wangu, angalia mpaka hapo kuna video kuna mapenzi.
Usinishike.
Lengo langu ni kuweke sawa mke wangu. Ujue mimi ni wa kukuweka sawa usiku na mchana.
Nimekuambia usinisogelee.
Hapana mke wangu, angalia, angalia.
We mpuzi, nimekuambia usinisogelee. Umesikia wewe? Unanielewa? Eti nikutoe chunusi.
Basi nipatie penzi la kijeshi jeshi, lakini turudiane mke wangu. Tambua watoto wanatusubiria sisi. Angalia, angalia.
Sina muda mchafu.
Mke wangu.
Hivi wewe unanielewa wewe? Hebu niache.
Angalia, angalia kuna sio nikuache, angalia kuna.
Hivi wewe Kapipi unanielewa? Nimesema niache. Hivi wewe unanisikia? Huwezi kuondoka. Siwezi kukumbuka vitu vya zamani wakati nipo kwenye penzi jipya.